Habari za muda huu popote unaponisikiliza na kunifuatilia. Sasa tunaendelea na upande wa nyota ya mizani kwa upande wa wanaume. Kwa tutaelezea ya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya wanaume na sehemu ya pili ni sehemu ya wanawake. Kwa tunaanza na upande wa wanaume. Je, mtu mwenye nyota ya mizani anakuwaje kuwaje, au anaishi vipi, maisha yake yako vipi na kadhalika. Tuje kuangalia maelezo moja kwa moja ya mwenye nyota ya mizani yakoje. Maelezo ya nyota ya mizani. Mwanaume wa nyota ya Zuhura. Nyota ya Zuhura hii ni nyota asili ya kiume ya hali ya joto joto na maji maji. Mwanaume wa nyota hii anakaribia kuwa mtu muungwana, inamuongoza hivyo machoni kwake na mwa jamii. Usoni mwake anaonyesha kuwa mzuri mbele ya jamii na pia anaonekana kuwa na shughuli nyingi. Kwa hiyo mtu mara nyingi anakuwa na shughuli nyingi, mtu ambaye hatulii sehemu moja. Tukiangalia anakuwa ni mtu wa heka heka, lakini vile vile anakuwa anahusiana na jamii moja kwa moja. Hukata hukumu hata ya mambo makubwa huku akitembea tembea. Hutembea mwendo wa pole pole unaopendeza na akionyesha macho ya furaha. Mtu azaliwaye wa nyota hii ni mweupe kwa rangi, mwenye akili kali ya kupambanua mambo, mvaaji wa mavazi mazuri mazuri, ana nafsi nzuri, midomo mizuri, uso wake ni kama duara na huwa ana alama usoni mwake. Mtu huyu mwenye nyota mizani tunasema ana alama katika muunganiko wa mikono na mgongo, kwenye bega hapa juu. Kwa hiyo anakuwa ana alama pia, na vile vile katika kifua chake wengi wao wanakuwa na doa jeusi, na macho yake ni ya kupendeza mara nyingi kwa kila muonaye. Kwa mtu ambaye anamuona automatic moja kwa moja anajua kabisa fulani huyu bwana yuko vizuri, yani anaonekana watu wanamuona mzuri tu, yani anapendeza jinsi alivyo, tabia zake, nini zake, yani huwezi, yani kiundani kwake, undani wake huwezi kumjua kirahisi zaidi. Mtu huyu huugua sana kwa ajili ya kuona kwa mshtuko wa uzuri wake. Anapenda sana safari za matanuzi na huwa ana ashki sana bila kujali hatima yake, na pia hapendi kujishika na bila kujali hatima, na pia hapendi kujishika na mwanamke mmoja, yani huwa hawezi kukaa na mwanamke mmoja, huwa na wanawake zaidi ya mmoja. Vile vile huogopa sana jeraha la kutiwa na silaha au chombo cha chuma, kuungua moto au kuumwa na mnyama. Mwezi wa 9 ambao ni mwezi wake mzuri ndio mwezi wa kupata mafanikio kimaisha, na ndio huo huo utakaomwanzia maradhi yatakayomchukua, yani yatakayomfanya aumwe zaidi na zaidi. Maradhi ambayo yatamwanzia siku ya Jumanne au Jumatano, hayo ni mara nyingi yanakuwa yanadumu na maradhi hayo yatakaa muda mrefu ambayo yatamshughulisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunasema huyu atapofika umri wa mtu uzima au kabla utu uzima atakuja kupata na maradhi ambayo yatakaa muda mrefu sana, ila hapo anaweza kuona wataalamu na akasaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mtu huyu anahesabika kuwa akifikisha miaka 7, 14 au 74 huenda akaugua zaidi na zaidi, yani akaugua sana, na akipona hapo basi ataishi zaidi miaka mingi zaidi mpaka aone vilembo wake. Tuangalie mtu huyu muonekano wake katika nyota ya Kamar ukoje. Atakuwa na uso mpana pamoja na macho, mashavu na meno. Meno yatakuwa yanaonekana kuwa makubwa kuliko ilivyokuwa jamii ya kawaida. Ana sura ya kupendeza. Maneno yake ni mazuri na matamu na ni mtembeaji sana katika hali ya anasa. Mtu mara nyingi anapenda mambo ya anasa. Na tunaendelea na mwendelezo wetu. Huyu vile vile anapenda sana kuosha mwili wake haswa mwezi unapopungua ukawa nusu mwezi, na pia ziada ya hapo huwa na mawazo mazuri sana katika kipindi hicho. Ataoa lakini ana bahati ndogo ya kupata watoto. Kwa hakika hupata watoto wachache tu. Kwa rehema za Mungu atahiji katika majumba ya kale ya ibada ya Mashariki ya Kati.
Ukubwani kwake atakuwa na shughuli nyingi zitakazompa mali na kuhukumu jamii katika matendo ya kila siku. Katika maisha yake anamwogopa mtu mwenye rangi ya kahawia ambaye ana athari usoni kwake. Huyo kweli ni mtu anayemfanyia uadui kwa namna moja ama namna nyingine, anatakiwa ajihadhari naye, kwani huenda akaja akapata madhara kutoka kwake. Ili kuokoka na hiyo athari, anatakiwa achukue komamanga iliyoanguka, yeye aiapize kwa kumwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na shari iliyo mbele yake, kisha aivunje kwenye kitu kigumu kama jiwe ili anusurike na madhila hayo. Kwa kukamilisha hili, ataepukana na shari ya mtu huyo. Tukiendelea na mwonekano wa nyota ya mizani kwa upande wa wanaume, katika upande wa Zohal, azaliwaye katika mapito haya ya Zohal huwa ana umbile kubwa na anakuwa mwenye mali nyingi. Ugogoni kwake atakuwa anaugua sana, na sababu itakuwa chunusi au mahali alipoumwa na mnyama. Atakuwa anapona kadri umri wake unavyokuwa mkubwa. Ni mtu mjanja sana, mwenye hila nyingi, anayeridhia kufanya maovu, na vile vile anakuwa ni mpotoshaji, na atakuwa na kesi nyingi kwa hakimu, ambapo kesi zote hizo hunusurika. Watu hawa mizani katika mwonekano wa Zohal huoa wanawake walioachika na huzaa nao watoto. Pia mtu huyu anakuwa ni mjeuri sana na huwa anakuwa mbishi, yani ni mbishi, anakuwa ni kichwa chake ni kigumu sana na ni mgumu kuheshimu aagizwayo. Watu aina hii ambao waliozaliwa wakati wa Zohal wenye nyota ya mizani, wazazi wake watapofariki watamwachia mali ambazo zitamsaidia kujiinua katika hali yake. Pamoja na alivyo, ana sura nzuri na anapendeka machoni pa watu na watu humkubali moja kwa moja mtu wa aina hii. Muonekano wake katika nyota ya Mushtara upoje? Tunasema mtu huyo ana macho mazuri, mdomo wake ni mwembamba, mlaji mbaya wa haki za watu na jamaa zake wa karibu, ila kwa yote katika kununua na kuuza ni mtu mwenye bahati sana katika hilo. Na vile vile baada ya kufanya mambo yake yote, kula mali sijui za wazazi wake na kadhalika, atapofika umri wa utu uzima, basi atatubu na atatulia, atakuwa kama mtu ambaye hajawahi kufanya hilo jambo. Katika watoto wake, watoto wachache atakaopata zaidi watakuwa ni wanawake haswa. Hii ni kwa muonekano wa Mushtara. Watu hawa mizani ndipo panapopatikana majaji, viongozi wa vikundi, mashehe na mapadri. Baadhi yao wazaliwao katika muonekano wa Mushtara ambao tayari ishaingia, hawa huwa wasio na kitu. Ili kung'arisha nyota zao, wale asali nyeupe, kuna asali nyeupe, wale tangawizi na nyama ya ng'ombe. Ni vema mtu huyu ajitahidi na kazi ya bustani ili apate unafuu wa maisha yake. Kwa hiyo upande wa kupandisha nyota, tunapandisha nyota kipindi cha mbamwezi kali. Ikiwa nyota yako imefifia, unaweza ukaja tukakusaidia katika hilo na tukakupandisha nyota na nyota yako ukakaa vizuri kabisa. Mlango ya haja zake, mlango wa uhai na maisha yake upoje mtu huyo? Tunasema uhai wake ni mzuri na maisha yake ni mema, nia yake ni safi na mkweli mbele jamii. Hufichua siri yake kwa yule ambaye hamtunzi siri hiyo. Anapeleka umaarufu kwa wale ambao hawamjali. Hata hivyo atasalimika na hali hiyo. Umri wake unavyozidi kuwa mkubwa ndivyo jinsi ambavyo uwezo wake unavyoongezeka katika shughuli zake na kuweka mambo yake vizuri. Atabakia na hali nzuri hadi mwisho wa umri wake. Tuendelee katika mlango wa mali na biashara zake upoje. Atakuwa ni mwenye kuchuma mali tangu akiwa na umri mdogo, na kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo anavyopata mali zaidi. Mali hiyo itamwishia mpaka akose walau shilingi hiyo, itaenda hivyo hadi afike nusu ya umri wake, ndipo Itapomrudia tena na atabakia nayo hadi mwisho wa uhai wake. Tuendelee katika mlango wa ndugu na jamaa zake upoje. Atakuwa na ndugu wengi wa kiume. Endapo alizaliwa kwenye utukufu wa Kamar, nduguze wengi watakuwa wa kike, na kama alizaliwa kwenye utukufu wa Zohal, ndugu wengi watakuwa wanaume. Kwa mtazamo huu wa utofauti katika utukufu kati ya nyota hizi mbili zinazomhusu, inaonyesha kuwa hatakuwa mwenye kuafikiana na nduguze, japo baadaye watakuja kupatana. Lakini kadri itakavyokuwa uadui na uhasama utakuwa ulikuwa mkubwa sana. Mfano wake ni kama girisi inayochemshwa jikoni ikawa maji maji, baadaye ikapoa, ikawa nzito tena, au huzuni kali ikamuondoka, mtu akawa na furaha tena, au tunda gumu likawa chungu katika uchanga wake, lakini likawa tamu katika kuiva kwake. Kwa hiyo mithili ya hivyo, hiyo ni mifano tu. Tuendelee katika mlango wa baba na mama ukoje. Endapo alizaliwa katika utukufu wa Zohal, atakuwa na upendo mkubwa zaidi kwa wazazi wake kuliko kwa nduguze, na nafasi yake kimaisha itaendelea kuwa nzuri kadri umri wake unavyoongezeka. Mlango wa watoto na furaha yake ukoje? Atakuwa na watoto wachache wa kiume au atapata mmoja tu, na endapo atakuwa mmoja tu, basi yani mtoto atakuja ataumwa sana, na hiyo itamfanya ni kukaa muda mrefu bila kupata mtoto tena, kwani ana bahati ndogo sana mtu huyu katika kupata watoto. Ataishi maisha ya huzuni kwa umri wa maisha yake yaliyobakia. Mazingatio na tiba kama inaelekea katika kitabu, yani mazingatio na tiba, anaweza kutafuta tukamsaidia katika hilo. Anaweza kapiga simu 0776777019. Na upande wa tiba, tiba zetu sisi ni nafuu mno sana. Unaweza ukaja, ni rafiki, zinaendana na mazingira yako na tutakusikiliza. Kwa unaweza ukaja tukakusaidia. Mlango wa maradhi na machungu yake upoje? Maradhi yake mengi ni utando wa kamasi kooni na kifuani, upepo pia tumboni, maradhi ya baridi kama vile chango na kukamaa viungo, maumivu ya moyo na kula mfano maharage ya Ufaransa, jibini, dawa na kadhalika. Kwa hiyo huyu maradhi yake ni mithili ya hivyo na yanafanana na hivyo. Kwa hiyo mtu huyu anashauriwa atumie tangawizi au vitu ambavyo vinaweza kumsaidia kutokana na hiyo hali yake. Na pindipo ambapo vitamzidia sana au vitaanza kumletea matatizo, anaweza kwenda pharmacy au kwa tabibu ambaye yupo karibu naye, kama anaweza kujiweka akatumia dawa za kienyeji na kadhalika. Kwa hiyo ili ajiimarishe ni zaidi mtu huyo atumie dawa, ni lazima kwake, au tangawizi, yani aipendelee kunywa hata ile tangawizi au supu baadhi ya muda, basi mwili wake unaweza kuwa na haiba. Mlango wa ndoa na mapito yake. Mke amfaaye awe na weupe unaendelea wekundu, huyu ataoa zaidi ya mke mmoja, na katika kuoa kwake anaweza kati ya mke watatu au zaidi akampata aliye bikra, tofauti na ule wa kwanza na wa pili. Kuoa kwake huyu mke mdogo mwenye bikra italeta chuki kwa wake zake wengine, baadhi ajihadhari nao, kwani watamfujia baadhi ya mali zake na awe hana kitu kutokana na hiyo uhasama ambao uliotokea. Na vile vile jitahidi siri za mke huyu mdogo asizipeleke kwa wake wengine au asizisambaze, kwani zitawafikia tu au wake wengine. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa atumie maarifa mengi sana kwa sababu ya kulinda mali zake na asipende kuweka mambo yake wazi. Kwa hiyo tunaendelea na mwendelezo huu. Huyu tunasema atamwacha mmoja wao yule aliyekinara katika uovu, yani ambaye atamfanyia vitimbwi zaidi. Kwa hiyo ataenda naye, mwisho atashindwa kuvumilia, kwa hiyo atakuja ataachana. Na vile vile Kuachana kwake huko inakuwa mpaka vile tayari kashaathirika sana, ndipo anakuja anamwacha, ila atakuwa na uvumilivu kabla ya kumwacha. Tuangalie mlango wa hofu na umoto wake ukoje. Huyu mara nyingi akifika kuanzia miaka miezi baada ya miezi 20, kwa kama ni mwaka mmoja na miezi 8 itakuwa, au miaka 22, 33, basi akiepuka vipindi hivyo, kwa sababu vipindi hivi vitamfanya atakuwa anauguza, anaumwa sana. Kwa hiyo kuumwa kwake huko, akipona kipindi hicho, basi ataishi miaka mingi zaidi, atafika mpaka miaka 70 au zaidi. Tuje katika mlango wa safari na ndoto zake za maisha yapoje. Safari zake nzuri ni siku ya Jumatano mwanzo wa mchana. Safari zenye heri kwake na mafanikio, anatakiwa asafiri upande wa magharibi. Pia aweza kuhiji kwenye majumba ya kale ya ibada ya Mashariki ya Kati. Safari zake za kwenye maji ni nzuri zaidi kuliko za nchi kavu. Atapata bahati ya kuwa na uhusiano mzuri na mtu mwenye nafasi nzuri kimaisha, na atampa njia ya kufikia kwenye utukufu. Atarudi kwao salama na mafao ya kutosha atakuwa nayo. Mlango wa utukufu na utawala. Ni mwenye uwezo wa kushikilia upendo toka kwa watu wenye vyeo. Ana uwezo mkubwa wa kushikilia urafiki kwa watu wenye mamlaka. Iwapo alizaliwa nyota ya Kamar ikiingia katika utukufu, yaani muda mfupi kabla Kamar haijaingia katika utawala, atakuwa basi mtu huyu anatabiriwa kuwa atakuwa ni mwanajeshi, au anaweza kuwa ni mtawala au mkuu wa ukoo. Na endapo alizaliwa wakati Kamar inaondoka katika saa yake ya utawala, unatakiwa basi atakuwa mwenye kurithi, kuthaminiwa na wakubwa au na watu mahakimu na kadhalika. Tuendelee na upande wa mlango wa matarajio, mategemeo na matumaini. Ni mtafutaji mzuri na akiazimia jambo haliachi hadi alitekeleze. Atakuwa ni mwenye kuona mambo mengi katika ndoto zake. Kwa hiyo mtu huyu mara nyingi anapolala usiku anatakiwa asidharau kile ambacho anachokiona katika ndoto, kwa sababu mtu huyu utabiri tayari ushamuonyesha kuwa atakuwa anapata ndoto nyingi nyingi za kheri, za shari, za kuonyeshwa kitu fulani, nini afanye, nini asifanye. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi uzingatie. Na ndoto mara nyingi jitahidi usihadisie, hasa kwa watu ambao wako karibu yako, isipokuwa hadisia kwa mtu ambaye mwenye ujuzi wa ndoto. Na vile vile tunaendelea, mtu huyu ni mwenye haraka kutafuta mali ya kufanyia biashara, na kwa hakika mambo yake yatakuwa safi yaliyopesika na hafi ili atakuwa mwenye kuwa na mali. Mlango wake wa uadui na ushindi. Maadui wake huu ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume ambao wanakula nao, kwani ndio wanamfanyia uadui. Ataokoka nao, lakini ajue jamaa au baadhi ya watu vile vile huwapende maendeleo yake. Kwa hiyo itakapodhihiri, atapohisi huyu bwana ndo kuna namna moja ama nyingine ananifanyia, basi hapo anatakiwa jihadhari nao hao watu, akae mbali ili aweze kuepukana na shari, kwa sababu tukiangalia binadamu, majini na kadhalika wapo tofauti, watu wanatofautiana. Kuna watu wazuri, kuna watu wabaya, kuna watu yani wazuri na ubaya, yani wamechanganyika, yani kuna watu tofauti. Kwa hiyo pindipo ambapo utakaa na watu utapata kujua mengi zaidi na tabia zao. Kwa hiyo itakapodhihiri hali hiyo, unaweza ukachukua hatua kwa ajili ya kujisaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukasema kinga ni bora kuliko tiba. Tuendelee maelezo ya ziada ya mtu mwenye nyota ya mizani ukoje. Rangi yake nzuri ni bluu na kijani. Mwezi wake mzuri ni mwezi wa 9. Namba yake ya bahati ni namba 7. Watu wengi wanajiuliza katika upande wa namba ya bahati, hii namba ya bahati naitumia vipi au inakuaje? Tunaposema namba ya bahati namba 7, yani hapo unaweza kaitumia hiyo 7 katika tarehe, iwe kama tarehe 7, au kuna watu ambao wanacheza michezo ile ya kubahatisha. Kwa namba yake ya bahati, tunapozungumza namba bahati, basi anaweza kufanya 7, itakuwa ni bahati yake, au akakaa mpaka time muda pia akachukua saa 7, ile saa 7 akafanya mambo yake, basi huenda pia akawa na bahati. Au akachukua tarehe 7, pia itakuwa ni siku ambayo ina Bahati, ni namba ambayo ina bahati na kwa hiyo anaweza akafanya mithili ya hivyo na kadhalika. Kwa hiyo mtu wa tukikwambia hivi unaweza uka-arrange mambo yako katika mithili ya hivyo ambavyo ni vilivyoeleza, tarehe, muda, kufanya mambo yako na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ukiwa na swali zaidi unaweza ukanipigia na ukaniuliza. Na namba yake ni 7, madini yake ni shaba nyekundu, lakini kito chake ni opal. Kwa hiyo ukitaka pete za aina zote unaweza kutafuta na tukakusaidia kupata hizo zote na tukakuwekea mambo yako kidogo yakakaa vizuri. Akitaka mtu huyo akitaka kuepusia mambo yake na vile vile apukane na shari za binadamu na majini, apate pete. Pete hii inatakiwa ni gramu 3, itengenezwe siku ya Ijumaa wakati mwezi unaangazia nyota ya Zuhura. Aifushe udo na jawi na avae kidole cha pete cha mkono wa kulia. Watu wa nyota mizani ni nyota ya ndoa, wapenda haki na wenye furaha muda mwingi katika maisha yao na wenye ila ya usahaulifu. Kwa hiyo ulikuwa nami Saadilhabshy. Asanteni sana kwa kunisikiliza na bye bye.